Heshima vikurudie wewe. Tunanyenyekea kwako Mungu muumbaji. Asante kwa kuwa upo katikati yetu kujitolea utukufu. Neno hili ukalithibitishe sasa kwa ishara na miujiza, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Nataka tuombe, lakini nataka Dina utasimama pale, alafu uwe kama ndo umeshika ile kamera kubwa. Amen. Haleluya. Nataka tuombe juu ya kamera. Nataka kamera nzuri ya kuchukulia, si ndio? Amen. Sasa Dina yeye ni mtaalamu na ni kazi yake. Sasa nataka asimame hapo wakati tunaomba, tunachukua kwa pamoja kwa imani, tumwamini Mungu. Maana yeye anazifahamu nzuri ni zipi. Sisi tunaweza tukaomba hatujui nzuri. Amen. Yeye anazijua nzuri nyingi ni zipi. Haleluya. Haleluya. Nasikia tu moyoni mwangu tuombe kuhusu kamera. Amen. Wakati tunaenda kuomba nikasikia tuombe. Amen. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Na ujumbe wa leo unasema Mungu hashindwi kitu. Sasa kuna kitu nataka baada ya ujumbe huu mwenyewe tufanye kitu leo. Amen. Lakini kabla hatujaenda kufundisha, amen, nataka leo kwa sababu tunaenda kuombea hizi. Wakati tunaomba kwenye ufahamu wake anafahamu zipi nzuri. Tunataka kitu kilicho bora. Amen. Amen. Tusitumie simu, tunataka Mungu atupe kamera nzuri kubwa ambayo itatusaidia wakati wanatumia vizuri. Si ndio jamani? Amen. Sasa Dina, nataka usimame hapo leo. Leo uchukue usimame hapo, alafu wakati tunaomba kwenye ufahamu wako namwambie Yesu ile nzuri ile. Amen. Amen. Anafanya kazi Azam, kwa hiyo wana kamera nyingi nzuri. Haleluya. Sasa nataka leo tuchukue tendo la imani. Sogea hapo. Alafu wakati tunaomba sasa, una ufahamu wako unavuta ile ambayo ni bora na nzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nyanyua mkono wako tumuombe Mungu. Kila mmoja amwambie Yesu. Sitaki nikuongoze kusema hakuna kama yeye. Mwambie Mungu, najua una fedha. Tunahitaji kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kazi yake, itusaidie kumhubiri Yesu kwa nyakati za mwisho. Wengi kupitia hiyo wamefunguliwa. Ulaya, Amerika, Uarabuni, Asia, tuna washirika wengi huko, lakini kwa sababu wamekuwa wakifuatilia mafundisho. Mwambie Mungu, tunataka tuhubiri injili dunia nzima kwa wakati huu. Kwa hiyo mwambie Mungu, tunahitaji fedha kwa ajili ya kamera nzuri. Wakati huu Dina anafahamu zilizo nzuri. Wakati tunaomba kama Mungu hii na hii na hii, zikiwa tatu, zikiwa ngapi ambazo zitastahili, ili tuweze kuhubiri kwa urahisi. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu. Tazama Mungu wa majeshi, tumeimba ya kwamba hakuna Mungu kama wewe. Nasi tunajua mbingu na nchi ni mali yako, dunia na vyote vijazavyo ni kazi ya mikono yako. Na sisi Mungu tu watoto wako, tunakuomba saa hii katika jina la Yesu. Ulisema mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, kwa kuwa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba kamera nzuri kwa ajili ya Bwana kuchukua matukio ili kuhubiri injili ya siku za mwisho, kwa kuwa wengi Bwana wamefunguliwa, kwa kuwa wengi Bwana wameponywa, kwa kuwa wengi Bwana wameijilia nuru yako kupitia chaneli yetu ya Kweli ya Milele. Tumeuona mkono wako, tumeziona nguvu zako, utukufu ukurudie wewe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba fedha kwa jina la Yesu. Tunaomba vitendea kazi ya Bwana, vitendea kazi ya Bwana, vitendea kazi ya Bwana, vitendea kazi ya Bwana, vitendea kazi kwa kazi yako. Asante kwa kamera nzuri, asante kwa kamera nzuri ambazo Mungu umeziachia kwa ajili ya madhabahu ili kuifanya kazi yako kwa wepesi. Tunakushukuru Mungu wa neema, tunakushukuru Mungu wa baraka. Utukufu na heshima ni vya kwako. Asante maana Bwana umesikia na umetenda na umegusa watu mbalimbali kutoa kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu Kristo, na baraka za Bwana zikaambatana nao sasa na hata milele katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako Mungu yuko hapa. Mwambie Mungu yuko hapa. Mwambie Mungu yuko hapa. Mwambie Mungu yuko hapa. Uko tayari kumsikia? Uko tayari kumsikia?
Uko tayari kuhudumiwa na yeye? Mpigie Yesu makofi basi. Mwambie kwa kuwa Mungu yuko hapa, usilale usingizi. Mwambie usilale usingizi. Mwambie usilale usingizi. Mwambie usilale usingizi. Je, uko tayari nikusaidie pindi utakapolala? Nikuamshe? Uko tayari? Basi mimi nitakuwa mlinzi wako leo. Mimi nitakuwa mlinzi wako leo. Maana nataka Mungu aseme na wewe. Haleluya. Makofi kwa Bwana. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Tunataka Bwana aseme na wewe. Kwa hiyo wewe naomba uwe mlinzi wa jirani yako. Amen. Katika hali ya upendo kabisa ujaribu kumwamsha. Akila usiseme niko macho, akikutikisa usiseme niko rohoni. Wewe sema asante. Amen. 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 Maana akutikisa ukasema hapana niko macho, mwambie tu amina, asante mtumishi. Amen. Anajua uko macho, ndio maana anazidi kukutia moyo uzidi kuwa macho. Haleluya. Kwa hiyo ukiona tu umetikiswa usiseme hapana, hapana sijalala. Sema tu asante mtumishi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi. Yes, basi chukua Biblia yako. Kuna mambo ya muhimu Mungu anataka kusema na wewe leo. Naomba utulivu. Hakikisha ufahamu wako na akili yako inakuwepo. Wakati wa neno shetani anaachiliaga usingizi na tumeukemea kwa jina la Yesu. Kwa shika Biblia yako, shika daftari yako, nataka kuandika kitu kwa Mungu. Jiandae kumsikia Mungu. Jiandae kumsikia Mungu. Jiandae kumsikia Mungu. Jiandae kumsikia Mungu. Shika Biblia yako, daftari yako, kuna ujumbe wa muhimu sana ambao Mungu anauleta kwa ajili yako leo. Amina. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Sasa andika, Mungu hashindwi na kitu. Ujumbe wa leo, Mungu hashindwi na kitu. Ujumbe wa leo, Mungu hashindwi na kitu. Ujumbe wa leo, Mungu hashindwi na kitu. Nataka nizungumze ujumbe ambao Bwana amenipa. Useme na moyo wako, usikilize kwa makini. Mungu hashindwi na kitu. Katika ufahamu wako na akili yako ni lazima ujue Mungu hashindwi na kitu. Katika ufahamu wako, katika akili yako, ni pale tu utakapojua kwamba huyu Mungu niliyekuja kumwabudu, huyu Mungu niliyempokea, huyu Mungu niliyemwamini hashindwi na kitu, ndipo utakapoona miujiza, ndipo utakapoona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Narudia tena, katika ufahamu wako na akili yako, utakapotambua, utakapojua kwamba Mungu hashindwi na kitu, Mungu hashindwi na kitu. Nataka leo utakapoanza kufahamu, ikaingia kwenye ufahamu wako, kwenye moyo wako, kwenye akili yako kwamba kumbe huyu Mungu unayemuomba hashindwi na kitu na hajawahi kushindwa. Hapo ndipo utakapoanza kuona yale unayomtaka Mungu na nguvu zake yanatokea kwako. Kwa sababu anasema, naam, pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana kila anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba yupo. Lakini si kwamba yupo tu, na huwapa thawabu kila anayeomba. Sasa kama hautaamini kwamba Mungu yupo wakati unapiga magoti, iwe ni bafuni, iwe ni barabarani au kanisani, kama hautajua kwamba hapa ninapoimba Mungu yupo, utaimba tu huku unashangaa. Lakini mtu anayefahamu akasema hakuna Mungu kama we, wakati anazungumza anajua ninayemwambia anasikia na yuko ananisikia.
Amen. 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 Yule mtu maisha yake, abudu yake haiwezi kuwa na mtu ambaye yuko kanisani huko anawaza hiki, huko hajui kama hapo alipo Mungu yupo. Ukijua Mungu yupo utakaa kwa adabu, utakuwa na hofu, wakisema piga magoti, piga magoti, maana unafahamu Mungu yuko hapa na ananisikia. Ukianza moyoni mwako kuelewa hayo, abudu yako haitakuwa ya kawaida. Omba yako haitakuwa ya kawaida. Kaa yako ibadani haitakuwa ya kaa ya kawaida. Hauwezi kulala mbele ya rais. Hamjanielewa? Rais mmoja wa Korea Kaskazini alikuwa ni mjomba wake, waziri wa ulinzi, alilala wakati anahutubia, alipigwa risasi akafa. Ni mjomba wake, waziri wa ulinzi, alilala usingizi wakati rais anahutubia. Sasa niambie, wewe ni waziri umekaa hapo, alafu rais anahutubia, wewe unaosha usingizi. Kabla hajamaliza kuhutubia utasikia nimetengua uteuzi wa waziri fulani, nimemweka mwingine. Kwa nini? Kwa sababu alilala nini? Sasa ukishaanza kujua kwamba niko mbele za Mungu, Mungu anazungumza, hauwezi kulala usingizi. Hauwezi kutoka nje kwenda pale kwenye mti ujipepelee. Halo? Ni kwa sababu haujui kwamba Mungu anakuona na hujui kama Mungu yupo. Ndio maana unaweza ukakaa kanisani ukatoka ukaenda nje pale ukakaa, yaani unapoteza muda, unaenda alafu unarudi tena kanisani, maana haujui kwamba unapoingia kanisani Mungu yupo, ananisikiliza na anataka ajibu. Lakini kwa sababu haujui, ndio maana ni wachache ambao wanaingia rohoni. Lakini aliyeumba mbingu na nchi, aliyekuumba yuko mbele madhabahuni anazungumza, alafu wewe unasinzia. Ni kwamba umemkosea adabu. Huwezi kusinzia mbele ya rais, mbele ya kiongozi wako. Sasa fahamu kwamba leo nataka niongee Mungu hashindwi. Sana, nataka niongee ujue ufahamu wako, ufahamu yule ambaye niko mbele zake leo. Na baada ya somo hili nataka kila mmoja atamuomba Mungu wake kila ambacho yamkini kwenye ufahamu wako umefikiri Mungu ameshindwa. Kile ambacho kwenye ufahamu wako umefikiri kwa nini Mungu hawezi. Nataka baada ya ujumbe huu umwambie Mungu, ninajua kumbe wewe haujawahi kushindwa na hata hii hauwezi kushindwa. Alafu mwenyewe utamwambia Mungu ambayo limekuwa ni gumu kwako na umeona haliwezekani, kwa neno la Mungu linawezekana. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utapelekea kupata kila ambacho unamuomba, kwa sababu unajua yule anayemuomba hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa. Twende kwenye Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Nitasoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Biblia inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Turudie wote. Rudia tena kama una akili nzuri. Sasa nataka andiko hili likae kwenye ufahamu wako. Sema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu wangu. Kwa Mungu wangu. Sema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu. Sema, kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Sema, kwa maana, kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Sasa hii ni ya kwanza.
Lazima ufahamu kwa Mungu hakuna neno, hakuna jambo, hakuna kitu kisichowezekana. Naongea na mtu hapa? Naongea na mtu hapa? Nataka baada ya maneno haya alafu usimame, yani nataka ufahamu wako, akili yako ijue kwa Mungu hakuna neno lisilowezekana. Hakuna. Amen. Amen. Meza hii haina uhai, lakini kwake inaweza ikasimama na ikaanza kuongea. Nasema hii hapa haina uhai, hii hapa haina uhai, ni madhabahu. Kwa Mungu unayemwabudu inaweza ikageuka akawa mtu, inaweza ikageuka ikawa mkate na ikaanza kuongea, kwa sababu kwake hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu kitu kilichokalia kinaweza kugeuka kikawa ndege. Hapo ulipo kashangaa tu unatolewa, unaondoka, unaenda unatupa kule. Kwa Mungu hakuna neno lisiloweza. Naongea na mtu. Mfikirie huyo Mungu ambaye umekuja kumwabudu leo. Mfikirie Mungu ambaye uko hapo umekaa, tulikuwa tukimwambia hakuna kama wewe. Nataka akili yako ifahamu na haya maandiko na kusii katika jina la Yesu. Nataka uyatafakari, uyachambue, ingie kwenye ufahamu wako, itoe kwenye akili ije kwenye moyo, ili uone baraka za Mungu. Hii uitoe kwenye akili yako uilete kwenye moyo, alafu uanze kukaa usiku unasema kwa Mungu hakuna lisilowezekana, kwa Mungu hakuna lisilowezekana, hakuna neno gumu kwa Mungu, hakuna jambo gumu kwa Mungu. Alafu ikikaa hapo ukitafakari hiyo, ikiwa Mungu atakupa neema ya kuomba lolote utapokea. Kwa sababu unayemwamini, unayemuomba amesema hakuna lisilowezekana, omba lolote utakalo nitakupa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Mathayo 19:26. Mathayo 19. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote na nini? Yote na nini? Yote na nini? Lakini Yesu akawatazama akawaambia, kwa wanadamu jambo hili haliwezekani, lakini kwa Mungu, lakini mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Ngeukie mwenzio, mwambie unasikia wewe? Mwambie jambo lako hilo kwa wanadamu haliwezekani. Haliwezekani. Mwambie jambo hilo ulilonalo kwa wanadamu haliwezekani. Kwa madaktari haliwezekani. Kwa mainjinia haliwezekani. Lakini kwa Mungu, lakini kwa Mungu yote, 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 yote yanawezekana. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Nasema kwa wanadamu, nasema jambo hilo kwa wanadamu alifanya nini? Alifanya nini? Wanadamu wana kikomo cha kufanya mambo. Wanadamu wana kikomo cha fahamu zao. Kwa hiyo usitishwe na maneno ya mwanadamu. Unanielewa? Usitishwe na maneno ya wasomi na maprofesa kwamba wataalamu wamesema hili haliwezekani. Watafutie Mathayo 19:26, waambie ni kweli kabisa, hili kwenu kama wanadamu haliwezekani, lakini naye mmoja Alo, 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 ninaye mmoja anaitwa Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Ninaye mmoja anaitwa Adonai. Ninaye mmoja anaitwa Eligibo. Ninaye mmoja anaitwa Niko ambaye niko, ambaye anasema kwake yote yanawezekana. Pigia Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, anasema jambo hili kibinadamu haliwezekani. Kumbe wanadamu wamewekewa kikomo cha mambo. Nakumbuka pale kanisani wakati hatujahamia hapa, alikuja binti yangu mmoja, wakati anaumwa alikatwa mirija ya uzazi, wakakata kabisa, wakashona. Akaja kanisani akafunga siku 3, akasema kwa Mungu yote anawezekana. Ni kweli wamefunga tumboni, haiwezekani tena kupata mtoto. Lakini alipotoka hapo baada ya siku 3, leo ana watoto mwingine wa pili juzi amejifungua. Wa kwanza alipatikana, akasema inawezekanaje? Madaktari wakaita akasema haiwezekani, sio mimba, labda ni uvimbe. Jamani nasikia huko kitoka, anasema hapana, wanakataa. Walipoenda wakapima, wakasema inawezekanaje? Mbona bado tumefunga na tulikata mirija ya uzazi, sasa huyu mtoto amepitia wapi? Maana kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa yeye ambaye alikaa siku 3 akamlilia Bwana, leo amezaa mtoto na ameongeza na mwingine, na akitaka na mwingine ataongeza, kwa sababu hayo kwa wanadamu hayawezekani, ila kwa yeye unayemuomba yote yanawezekana. Piga Yesu makofi, haleluya! Piga Yesu makofi. Nataka akili yako ijue, nataka akili yako iwe kama kichaa, kama chizi. Nataka akili yako ione kama umechanganyikiwa, maana yeye ni wa ajabu, anafanya mambo ya ajabu na watu wa ajabu. Yaani ili uonekane wa ajabu kwa wanadamu, wanasema ni kweli kabisa, hii haliwezekani. Ila kwa yule ambaye nimemuomba, amesema niombe lolote kwake, mimi ninachojua kwake yote yanawezekana. Si kama naongea na mtu, si kama naongea na mtu. Watakuona ni kichaa, watakuona huna akili, watakuona umechanganyikiwa. Huyu mama vipi? Huyu mama vipi? Wasa mtoto kaondoka, wanasema hapana, haiwezekani, hajaniambia, hajaniambia, hawezi kutoka, hajaniambia, haiwezekani, haiwezekani. Yeye anasema yote yanawezekana. Wanasema mwacheni, amechanganyikiwa. Waambie ni kweli mnasema, lakini amesema haya kwa wanadamu haiwezekani, lakini sio kwa Mungu. Kwa Mungu yote, sema yote. Anaposema yote, maana yake ya yote unayojua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi. Yaani kama unahitaji mtoto leo, sema leo. Sema leo. Ili tumbo hili lazima liachie uzao katika jina la Yesu. Sababu kwa Mungu yote yana nini? Yana nini? Yana nini? Yana nini? Kama ni kazi, ni kweli kabisa, hauna mtu serikalini, hauna mtu Ikulu, hauna mtu kwenye kampuni, hauna mtu kwenye wizara, lakini unasema mi Mungu nataka kazi Muhimbili, mi Mungu nataka kazi sehemu fulani. Najua kabisa kwa wanadamu haiwezekani, lakini Mungu ambaye nimeamua kuja kukuomba, kwako yote yanawezekana. Ukienda kwa Mungu na maandiko yenye nguvu, ndiko utakakoona baraka za Mungu. Ukienda kwa Mungu na maandiko yenye uweza, yatakufanya usione njaa wakati wa kuomba kwako. Ukienda kwa Mungu kwa maombi yenye uweza, kwa maandiko yenye nguvu, ndiyo yatakayokusababishia utofauti yako na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kwa nini hauwezi kuomba? Kwa nini unaogopa kuomba? Ni kwa sababu kuna akili imekuambia huwezi kupata. Huwezi kupata. Huwezi kupata. Ndio maana unaogopa kukesha na kuomba. Ndio maana unaogopa kufunga. Mimi Mungu ananisikia kweli mimi? Labda mchungaji aniombee ndio Mungu atasikia. Labda mchungaji aniombee ndio Mungu atasikia. Amen. Mimi Mungu atanisikia mimi? Mimi. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa.
Mwambie jambo hili kwa wanadamu haliwezekani. Mwambie haliwezekani. Mwambie haliwezekani. Ila kwa Mungu, ila kwa Mungu, ila kwa Mungu yote, sema yote yanawezekana. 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 Sema yote kwa Mungu yanawezekana. Unajua ni nini? Hii habari ilianza wapi? Yesu akasema ni vigumu tajiri kuingia mbinguni. Ni heri ngamia kupenya kwa tundu la sindano. Sema ngamia. Ngamia apenye kwa tundu nini? Petro akasema, wanafunzi wakasema, mambo yenyewe kama ndio haya. Kama ndio haya. Kama ndio haya. Kama ndio haya. Nani awezaye kuokoka? Yesu akasema ni kweli ngamia kupenya kwenye tundu la sindano haiweze, ila kwa Mungu yote yanaweze. Alo, pigie Yesu makofi. Ni kweli kabisa ni vigumu tajiri kuingia wapi? Ila kwa Mungu ni rahisi sana tajiri kuingia wapi? Yaani yeye akasema, Petro akalinganisha ngamia. Unajua sio kuku, sio mbuzi, sio paka. Afu ngamia, sio ngamia wa huko Afrika, ngamia wa kule, ngamia dude la jitu, dude limeenda hewani. Afu akalipiga ngamia yule apenye kwenye tu. Petro akasema, Bwana, kama mambo yenyewe ndio haya, nani anaweza kuokoka? Sasa Yesu anamjibu akasema, ni kweli kwa wanadamu haliwezekani, ila kwa Mungu yote yana. Pigie Yesu makofi. Na alimfundisha kwa matendo. Unajua tajiri alipomwambia alikasirika. Uza vyote vinavyo wapi maskini, akasema, akaondoka amekasirika. Sasa nimwambie ni vigumu tajiri kuingia mbinguni. Ni heri ngamia kupenya kwa tajiri. Bwana, hai inawezekana. Akamwambia yote inawezekana. Wakaenda mbele kidogo sasa wanamkuta Zakayo. Sema Zakayo. Sema Zakayo. Sema Zakayo. Sio anahubiriwa, anajihubiri mwenyewe. Juu ya mti akashuka, akafika nyumbani kwake, anatoa hela ambazo yule mmoja ameshindwa, huyu mwingine anamwambia Petro, vipi hapo? Petro anashangaa, kumbe inawezekana tajiri naye kuingia mbinguni. Huyu mmoja kuuza mali yake wape maskini, aliondoka amenuna, aliondoka amekasirika. Yesu akasema ni vigumu sana. Sasa Yesu anataka mfundishe kwa matendo. Wameenda mbele kidogo, wanamkuta kuna jamaa mmoja ni tajiri, lakini fedha kwake sio tatizo. Anataka kumuona Yesu ni mtu wa namna gani huyu ambaye kwake yote anawezekana. Alipomuona akasema, Zakayo, leo nyumbani mimi Zakayo. Alipoenda nyumbani hakuambiwa toa kama yule wa kwanza. Alianza kutoa. Afu Mungu anamwangalia Petro, Petro vipi? Mzee basi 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 nimekubali. Anasema kama kuna mtu nimemwibia nampa mara 4. Mali yangu nawapa maskini. Akaanza kuchukua mahela, anamwaga, anawapa watu aliwauzia, akawapa. Yesu hakuhubiri chochote. Ujue kwa Mungu inawezekana tajiri kuingia mbinguni. Kwa Mungu inawezekana masikini kuingia mbinguni. Kwa Mungu inawezekana yoyote unayefikiria haiwezekani, hata kama ni jambazi, kwa Mungu inawezekana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jua mambo yote yanawezekana kwake. Jua mambo yote yanawezekana kwake. Nataka ujue mambo yote yanawezekana kwake. Mambo yote mwanangu. Mambo yote ambayo unafikiri kwako ni magumu. Hebu leo moyo wako uinuke. Hebu leo moyo wako uinuke. Ya kwamba Mungu uliyekuja leo kumwabudu, Mungu uliyekuja leo kumtumikia, yote anaweza. Hata kama umekutana na changamoto ngumu, umepitia mambo mazito, mambo ambayo kwa binadamu unashindwa, lakini nakutangazia leo, Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemhubiri, mambo yote yanawezekana kwake. Twende kwenye Marko. Twende kwenye Marko. Marko 10:27. Marko 10:27.
Anasema hivi 27. Tumepata wote? Tumepata wote? Sikia huku kidogo imeongeza lile lile, lakini imeongeza kidogo. Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo. Sema kwa Mungu sivyo. Maana yote yawezekana kwa Mungu. Hapa ameongeza sivyo. Amen. Naona Marko kidogo amekazia nyama. Yesu akawakazia macho. So Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo. Mama amesema kwa Mungu sivyo. Hata kumlinganisha Mungu na baba yako, usimlinganishe Mungu na mume wako, usimlinganishe Mungu na daktari. Anasema kwa Mungu sivyo, sivyo hivyo ilivyo. Kwa maana kwa Mungu yote yanawezekana. Amejaribu kuongeza kitu kingine kwamba usimlinganishe Mungu na dunia inavyosema, usimlinganishe Mungu na watu wanavyosema, usimlinganishe Mungu na mazingira ulionayo. Yeye anasema kwa Mungu yote yanawezekana. Akawakazia macho akawaambia sivyo ilivyo kwa Mungu. Maana yake mnapomchukulia Mungu sivyo unapomchukulia Mungu. Isaya sema tu sivyo unamchukulia Mungu. Kwa Mungu sivyo. Mnamchukuliaje Mungu nyie? Anawaambia mnamchukuliaje Mungu? Unafikiri Mungu ni kama mwanadamu? Mwandishi, unamchukuliaje Mungu? Akasema kwa Mungu sivyo. Maana yake msimchukulie Mungu rahisi. Hayo kwa wanadamu haiwezekani. Haiwezekani wewe kuinuliwa, haiwezekani wewe kupona, haiwezekani wewe kufanikiwa, haiwezekani kwa kibinadamu, haiwezekani kibinadamu wewe kutoka hapo ulipo, kwa sababu ukijiangalia wewe hauna vigezo vya kuona unavyotaka kuwa. Lakini sivyo kwa Mungu, sivyo kwa Mungu. Hebu endelea kuwaza wakati naongea na wewe, endelea kuwaza alafu utazame. Baba sasa tusomee. Tusomee Baba sasa. Marko. Marko ngapi jamani?
10:27.
Tusomee.
Neno la Mungu linasema kitabu cha Marko 10:27 nasema, Yesu akawakazia macho
Ndiyo. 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 Yesu akawakazia macho akasema,
akasema, kwa wanadamu haiwezekani,
kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo.
bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu.
Maana yote yanawezekana. Kwa nini? Anasema basi kwa wanadamu ni kweli, wakikuangalia haiwezekani, ila kwa Mungu sivyo. Kwa Mungu sivyo neema, sivyo unayofikiria. Kwa Mungu sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mweza kwa Mungu sivyo, sema kwa Mungu sivyo. Sema kwa Mungu sivyo. Sema kwa Mungu sivyo. Sema kwa Mungu sivyo. Yote yawezekana kwa Mungu. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi watoto wa Mungu. Chapia Yesu makofi wana wa Injili, wana wa Mungu aliye juu. Nazungumza na mwanamke unayenisikiliza. Najua uko hapo umepitia changamoto kwa miaka mingi. Una mambo amekuambia haiwezekani. Una mambo amekuambia hiyo haitakuwa. Una mambo amekuambia hiyo haiwezekani. Umesikia maneno ya ndugu zako, marafiki zako, maneno ya watu wako wamezungumza na wewe ya kwamba hiyo haiwezekani. Wafungulie Marko, wafungulie Mathayo, waambie ni kweli kabisa, lakini sivyo kwa Mungu, sivyo kwa Mungu. Nataka leo ufahamu wako unapomchukulia Mungu ugeuke, unapomchukulia Mungu ubadilike. Nataka leo Bwana akusaidie vile unapomchukulia Mungu leo mtazamo wako ubadilike, kwamba sivyo kwa Mungu, yote yanawezekana kwake. Haleluya. Hebu soma Rumi 4:21. Angalia Warumi 4:21. Warumi 4:21. Nimesema rafiki yako akilala unamwamsha katika hali ya upendo kabisa. 4:21. 4:21. Anasema huku akijua hakika, sema hakika, ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Ibrahimu alijua, huku akijua. Kumbe swala la kupata Recho linahusisha na wewe kujua. Halo, Bwana sifiwe. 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 Huku akijua hakika Mungu aweza kufanya aliyoahidi. Kumbe kilichomfanya Ibrahimu aitwe baba wa imani ni kwa sababu alikuwa ana hakika, hata kama anaenda kuwa mzee, lakini yeye aliyeniahidi nitakuwa baba mataifa. Huku akijua hakika, hakika anaweza kufanya alicho ahidi. Mgeuke mwenzie, mwambie unasikia wewe? Naomba kuanzia leo ujue. Mwambie kuanzia leo ufahamu kwamba hakika Mungu aweza kufanya yote aliyoahidi kwenye neno lake, yote aliyosema, yote aliyokuahidi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tena, hakika, hebu hakika Mungu aweza kufanya yote aliyoahidi. Mwambie tena. Inasema akiwa na hakika kabisa kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kutimiza lile aliloahidi, kwamba ijapokuwa naenda kuwa mzee, ijapokuwa muda wangu umeisha, ijapokuwa nazeeka. Ni kweli alijua Ibrahimu baba wa imani, yeye alikuwa ana hakika. Anasema huku akijua hakika, sema hakika. Yaani Mungu anataka mabilinda unapoomba kuhusu watoto wako. Amini Mungu amesema watoto wako watafundishwa na Bwana. Aha, kama watafundishwa na Bwana, unapowaombea watoto wako hakika kwamba kila alichosema watawafundisha, atafanya kama alivyo. Mungu amesema juu yetu hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa. Sasa unapoenda kuomba, amini kwamba Mungu amesema juu yangu hakuna uchawi wala uganga utakaonipata. Hakika aweza kutimiza alichosema. Amesema kila silaha juu yako mama haitafanikiwa. Toka ameanza kuroga mama Hassan nafika bila Mungu. Ungekuwepo leo? Ungekuwepo? Wameroga we, wameroga. Na hata kesho akiroga waambie imeandikwa kila silaha juu yangu haitafanikiwa. Na hakika uamini kwamba hakika Mungu aweza kutimiza alichosema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Akijua hakika Mungu aweza kutimiza alilolisema. Sijui kama wewe una hakika kama Mungu alichosema kuhusu wewe kitatimia kwako. Haijalishi kimechelewa siku ngapi. Haijalishi leo umelala njaa. Haijalishi leo hauna fedha, hauna kodi. Lakini Mungu amesema nitakubariki. Mungu amesema nitakuinua. Mungu amesema nitakulinda. Anataka uamini hizi ahadi kwamba hakika Mungu utatimiza ulichosema, kwamba wewe Mungu unaviinua vinyonge, na mimi najua utaniketisha na wafalme. Haijalishi umeomba kazi miaka mingapi, lakini nakuhakikishia Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemuomba anaweza kukupa kazi mahali ambapo hauna mjomba, hauna shangazi, hauna yote na kufahamu. Mungu aweza mambo yote. Haleluya, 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 haleluya. Pigia Yesu makofi tena.
Piga Yesu makofi tena. Piga Yesu makofi tena. Hebu fungua Zakaria. Fungua Zakaria sura ya 8. Fungua Zakaria sura ya 8. Taanza mstari wa 6 mpaka wa 15. Zakaria. Bwana Mungu wa majeshi asema hivi: ingawa hili neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki wa watu hawa katika siku hizo, je, litakuwa neno gumu mbele ya macho yangu? Asema Bwana wa majeshi. Hebu soma mzee Wilson. Sikia. Sikia. Sikia.
Zekaria sura ya 8 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi asema hivi,
Mm. Sikia. Bwana majeshi asema hivi:
ingawa hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki,
ingawa hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki wa Israeli,
watu hawa katika hizo siku hizo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu?
ndiyo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu?
Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana majeshi. Piga Yesu makofi. Haleluya. Haleluya Isaya. Haleluya Isaya. Juu ya mabaki ya Israeli waweza kusema neno hili linaweza likawa ni gumu kwao. Ni kweli kabisa mama Joshua, neno hili linaweza likawa ni gumu kwao kwa sababu wewe ni mwanadamu. Anasema wao, lakini je, kwangu mimi Mungu? Sasa Biblia hii inasema hili ndilo asemalo Bwana mwenye nguvu zote. Bwana mwenye nguvu zote. Mambo haya yaweza kuonekana ya ajabu kwa mabaki ya watu wakati huo, lakini yaweza kuwa ya ajabu kwangu, asema Bwana mwenye nguvu zote. Haleluya. Je, unafikiri kwa Mungu hao unaosema naweza nikawa ni gumu kwao, lakini sio kwa Mungu? Najaribu kukuonesha ya kwamba Mungu ukiamua, Mungu ukimtafuta, Mungu ukimuomba, Mungu huyu anasema ni kweli kwa mabaki yanaweza kawa ni magumu, lakini usifananishe na Mungu. Soma mstari wa 7. Soma 7.
Mstari wa 7, Bwana wa majeshi asema hivi, tazama nitawaokoa watu wangu toka nchi ya mashariki na toka nchi ya magharibi,
Yes. Ehe, 8.
nami nitawaleta, nao watakaa katikati ya Yerusalemu, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, katika kweli na katika haki.
Haleluya. Ehe, 9.
Bwana wa majeshi asema hivi, mikono yenu na iwe hodari, ninyi mnaosikia sauti hizi, ninyi mnaosikia siku hizi maneno haya kwa vinywa vya manabii waliokuwepo siku hiyo ulipowekwa msingi wa nyumba ya Bwana wa majeshi, yaani hekalu hilo, ili lijengwe.
Hebu ruka, soma 12 hadi 13.
12. Kwa maana itakuwapo mbegu ya amani, mzabibu utatoa matunda yake,
Haleluya.
nayo ardhi itatoa mazao yake, na hizo mbingu zitatoa umande wake, nami nitawarithisha mabaki ya watu hawa vitu hivyo vyote.
Ndiyo. Haleluya. Haleluya. Malizia 13.
Kisha itakuwa kama vile mlivyokuwa, kisha itakuwa kama vile mlivyokuwa laana katika mataifa, ee nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, ndivyo nitakavyo waokoa nanyi mtakuwa baraka. Msiogope, lakini mikono yenu na iwe hodari.
Haleluya. Piga Yesu makofi. Anajaribu Mungu kuzungumza na taifa la Israeli. Walikuwa wamekata tamaa, wako utumwani, wanateseka, mioyo yao imevunjika, tutakuwa utumwani milele. Anasema hapana, ni kweli kabisa jambo hilo ni gumu kwenu. Ni kweli kabisa mlikuwa laana, lakini mimi Mungu ndiye niliyowafanya laana, mimi nitawafanya kuwa baraka. Ni kweli kabisa umeishi maisha magumu, umetembea kwenye taabu, kwenye shida, Mungu aliruhusu upitie unachopitia, lakini huyu Mungu anasema ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, hata kama unalala usingizi umwamini.
Kwamba Mungu anasema, yeye anazungumza, yeye anasema kwamba ni kweli kabisa haiwezekani kwa wanadamu, lakini mimi Mungu nitawafanya tena kuwa baraka. Piga Yesu makofi. Si kama naongea na mtu. Mungu amenituma nizungumze na mtu. Moyo wako ulikuwa umeinama, moyo wako ulikuwa umekata tamaa, lakini Mungu amenileta majibu haya. Yachukue maandiko haya ujue ya kwamba Mungu unayemuomba anaweza kupasua bahari. Fikiri ardhi ilipasuka, hapa hapo wakapata njia. Fikiri bahari iligawanyika. Hebu nataka ujue Mungu unayemsoma, nataka leo atokee kwenye maisha yako. Nataka leo huyu Mungu atokee kwako. Uje usimame kwenye madhabahu useme, jamani, mimi mwenzenu nimemuona Mungu, nimemuona Mungu asiyeshindwa, nimemuona Mungu asiyeshindwa, ametokea kwa familia yangu. Hautaki tuseme Mungu wa Elia, nataka tuseme Mungu wa Stella, useme Mungu wa Maria, useme Mungu wa Janeti, useme Mungu wa Mage. Nataka tumseme Mungu wako mwaka huu katika jina la Yesu. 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 Nataka tumseme Mungu wako. Nataka tumseme Mungu wako. Tumemsoma Mungu wa Elia alichofanya. Tumemsoma Mungu wa Musa alichofanya. Tumemsoma Mungu wa Yusufu alichofanya. Tumemsoma Mungu wa watakatifu alichofanya. Nataka leo tumsome Mungu wako. Nataka leo tumsome Mungu wako. Nataka leo umthibitishe Mungu wako ya kwamba yuko Mungu aweza kufanya makubwa. Yuko Mungu anaweza kuwatoa watu kwenye taabu, kwenye shida. Yuko Mungu anayefanya njia mahali pasipo na njia. Nataka leo tumseme Mungu wako. Nataka leo watu wamuone Mungu wako. Nataka leo wamuone Mungu wa familia yako. Ondoka na hii, Mungu ashindwi na kitu. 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 Piga Yesu makofi. Nasema Mungu ashindwi na kitu. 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 Mungu ashindwi na kitu. Mungu ashindwi na kitu. Shida yako ni fedha, shida yako ni afya. Akamwambia Martha, si nilikwambia ukiamini utauona wokovu wa Bwana? Akasema Bwana ananuka. Ni kweli nampenda ndugu yangu lakini ananuka. Ni siku ya nne ananuka. Akasema Martha, nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Akasema Baba ananuka. Leo ni siku ya nne ananuka. Tukipita ndio ndugu yetu ananuka. Akasema ni kweli kwa wanadamu ananuka, lakini kwa Mungu hanuki. Lakini kwa Mungu hanuki. Ni kweli kabisa, Lazaro wako amekufa. Lazaro wako amekufa. Ni siku ya tatu, ni siku ya nne. Wanasema amekufa ananuka. Haiwezekani kuzaa, haiwezekani kuolewa, haiwezekani kumiliki nyumba, haiwezekani, ananuka. Lakini habari njema kwa ajili yako. Akasema ukiamini tu utauona wokovu wa Bwana, utauona wokovu wa Bwana. Akamwambia Mariamu dada yako, najua unampenda ndugu yako. Sasa walilia siku ya kwanza alipokufa, akasema siku ya pili, ya tatu, basi, ya nne akasema basi, Bwana alitwaa, Bwana ametwaa, jina la Bwana ni nini? Wakabakia tuna huzuni, tuifikie atakuja kumponya. Tuna taarifa Yesu anafufuaga watu siku moja siku mbili. Alimwona mama mwa mtoto akamfufua wakati bado ni wa moto moto, na yule akajua wa siku ya kwanza atamfufua, ya pili, ya tatu, ya nne ameanza kunuka. Akasema Bwana, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa Yesu, najua unanipenda, najua utamfufua siku ya mwisho, lakini saa hizi ndio basi yameshamwagika, hayazoleki. Kwa Mungu yanazoleka. Wanasema maji yakimwagika hayafanya nini? Kwa mwambie mwenzio, kwa Mungu yanazoleka. Mwambie na habari njema kwa ajili yako leo. Mwambie kwa Mungu yanazoleka. Mwambie akimwagia kwa Mungu yanazoleka. Yaani hata kama amenywea kwenye hiyo ardhi, kwa Mungu akiamuru yanatoka kwenye ardhi, yanasimama kwenye ndoo, yanaweza kuyazoa tena, maana ni Mungu. Akamwambia baba ananuka, mzee, haiwezekani mimi kutoka, mimi ndo nishaisha, nimetafuta kazi we, ndo basi tena Mungu nipate tu kazi nyingine.
Naomba afu sitaki tuchizi. Kwanza zenyewe hazijaiva. Asija? Asija? Ametoka asubuhi anapambana, amefika jioni kaangalia kiroho kati. Sema kwanza hazijaiva. Wewe nilikuwa nadanganya wewe kushindwa imani. Hazijaiva kweli toka asubuhi kuna pambana hapo. Umeomba aje? Sasa Mungu nipe aje yoyote tu kama nikuolewa. Aje yoyote tu akitokea tu Mungu yoyote, yoyote tu yoyote, wewe huko ni kushindwa. Wewe huko ni kushindwa. Kama Mariamu akamwambia Yesu, basi najua utamfufua siku ya mwisho, siku ya nne msananuka. Na Mungu hapa Mungu anashindwa hapo. Mungu anawezaga akifa siku mbili bado wa moto moto. Siku nne ananuka. Kumbuka ni ndugu yake. Anaongea sio jirani. Ndiye aliyetuma habari akamwita ndugu yako anaumwa. Alafu anamwambia yuko wapi ni mfufua mzee ananuka. Yaani mwenyewe unakataa kama mzee hapana. Yeah. Jamani hakatai jirani, dada yake. Na anasema mzee ananuka, manake mwache afe. Sio kama mzee hapana twende. Anasema angekuwa jirani anasema antunuke, si ndio? Lakini anayekuja Yesu anasema tu, anasema ananuka mzee, twende tu, acha tumeshakubali maelezo. Basi Bwana ametwaa, jina la Bwana nini nini. Kuna wengi Bwana hajatwaa. Kuna wengi tumezika Bwana ya nini? Yuko jamaa aliyetwaa, sio Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka leo nile kuku. Unapiga maombi wiki nne kuku. Ukishapiga mpaka Yesu Mungu, hata miogo tu ikija sawa tu, madam tumbo. Hiyo sio imani. Hiyo sio imani. Halo. Halo. Sio umefika jioni ndio leo saa 1 saa 2 Mungu basi yoyote tu hata kwa viazi tu niko tayari ile nimefuta. Simamia kwamba Mungu viazi si nimeomba nyama. Hata kama viazi vimekuja nimeomba nini? Nyama. Nataka nini? Nyama. Sio hii sio nyama Mungu, hivi ni viazi. Halo? Halo? Kama unataka nione nyama vigeuze viazi kwa nini? Hiyo ndio imani. Sio imefika jioni nasema basi Mungu akitokea yoyote tu. Bwana asifiwe. Ng'ang'ana Mungu akwambie huku siko uende huku. Kama hajasema huku mwambie kitaeleweka. Mpaka aseme amen. Mwambie mwenzio usihame mada. Kwa sababu usihame mada. Kwa sababu amechelewa kuja. Mwambie usihame mada kwa sababu amechelewa kuja. Hata kama ulimuita mapema. Kama taarifa zilienda wakati Lazaro anaumwa, akasema Bwana yule umpendaye hawezi, anaumwa, yule umpoma da kabisa. Yesu akasema akasikia taarifa amepata, akakaa siku ya kwanza, siku ya tatu, siku ya nne, akasema nafuu siendi. Si kwamba hajapata taarifa zako kwamba unahitaji kazi ama unahitaji mtoto, taarifa zako anazo, taarifa zako anazo, ila amekawia. Sasa wakati anakuja sema Mungu basi, Mungu basi nimeamua kuwa sister, sio sister. Hapa hamna sister. Naongea na mtu hapa. Si amechelewa kuja, lakini taarifa ana simama kama alichofanya Ibrahimu baba wa imani. Akasema mimi najua Mungu aweza kusema alicho ahidi. Mimi najua anaweza kufanya kile alicho nini. Kuwa na imani hiyo kwamba hata kama amechelewa, hata kama amechelewa, lakini mimi ninachojua Mungu anaweza kufanya alichoahidi. Kwake amesema yote yanawezekana. Najua hata hili inawezekana, hata hili inawezekana. Hata kama amechelewa kuja, baki na msimamo ule ule kama Ibrahimu, ili uitwe baba wa imani. Ni baba wa imani maana alikuwa na hakika hata kama huyu aliyenipa Ibrahimu Ana taarifa zako. Ana taarifa zako. Nasema ana taarifa zako. Nasema ana taarifa zako. Nasema ana taarifa zako. Ana taarifa zako. Anajua kwamba unaumwa. Anajua kwamba umesema kwamba hutapona. Na wewe umemwambia baki na msimamo, sitakufa bali nitaishi. Nisimulie matendo makuu ya Bwana. Sitakufa kwa ugonjwa huu, sitakufa kwa kurogwa, sitakufa kwa ajali. Baki na msimamo huo. Sitakufa kwa njaa. Baki na msimamo huo. Hata kama amechelewa, ana taarifa zako. Nasema na taarifa zako. Nasema na taarifa zako. Nasema na taarifa zako. Liondoeni jiwe. Liondoe jiwe. Kuna basi bana, tufanyeje sasa? Alafu maneno rahisi, yani ya mambo ya Mungu ya ajabu. Yaani jambo gumu, yeye alifanya rahisi. Fikiri mtu ananuka siku 4, aseme baba, asema baba anashua sababu ananisikia. Lazaro, njoo. Yaani alionuka siku 4, hapo yeye anasema rahisi tu. Lazaro. Lazaro, Lazaro, Lazaro. Lazaro njoo, Lazaro njoo. Asema Bwana majeshi. Yaani unataka uombe mpaka useme asema Bwana, asema Bwana wa majeshi. Lazaro, Lazaro njoo. Akurudia tena. Jamaa akupiga. Dadake asema naota hapo. Anakuja. Lazaro, mfungueni huko mdomo. Akafungua Lazaro. Mfungueni mikono, akamfungua mikono, mpeni uji ale. Halo. Piga Yesu makofi. Yaani muujiza wa Mungu, Goliati wako utampiga kwa risasi. Anasema jiwe moja. Sema sio moja, laini, sema laini. Sema laini. Yaani unajua Mungu anaposema alichukua majiwe, lakini anasema jiwe yaani udongo, sema udongo. Yaani kajiwe ka udongo ndo kanampiga Goliati. Usifikiri Mungu anahitaji maombi mengi wewe kuinuliwa. Sema jiwe laini. Sema Mungu ile aonekane ni Mungu akimpiga kwa nyundo, sio Mungu. Lakini Mungu anachukua Goliathi ambaye amewatesa siku 40, amevaa machuma, ameshika mkuki na ngao, anasema akachukua jiwe. Sasa lile laini lilienda na mkono wa mzee, alishika. Tutaanguka kwa jina la Yesu. Sema Goliathi utaanguka kwa jina la Yesu. Na utaanguka kwa jiwe laini. Utaanguka kwa jiwe laini. Pigia Yesu makofi, haleluya. Nina habari njema kwa ajili yako. Huyo Goliathi wako huyo amekusumbua miaka mingi, lakini leo tuna jiwe laini, tuna jiwe laini, tuna jiwe laini la kumwangusha Goliathi. Sio jiwe gumu, akimpiga kwa mtu atakayemuonea, anampiga kwa pua. Yaani pua tu, pua, pua. Sema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Goliathi wako ataanguka kwa jiwe laini. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe mfuate kwa jina la Bwana majeshi. Usiende kwa jina la Mungu wako au miungu yako. Mwambie wewe Goliathi, najua una kiburi cha fedha, najua una kiburi cha uchawi, una kiburi cha elimu, lakini leo nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi na kupiga kwa jiwe laini. Alipigwa kwa jiwe laini kwa sababu ndiye Mungu tunayemwabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukuta wa Yeriko ulifanya nini? Kwa nini? Kwa mizinga. Kwa mizinga. Kwa mizinga. Anasema ukuta ule ni kama hapa na huko, umejengewa mawe, magari mawili yanapishana hapo na pale, umejengwa kwa mawe, na hawa hawana silaha.
Sema kelele ziliangusha ukuta. Sema shangwe iliangusha ukuta. Sema shangwe iliangusha ukuta. Kinachoangusha hii inaonekana ni Mungu. Wangelisukuma akasema tumetumia nguvu zetu. Hivi inawezekaneje ukuta ambao magari mawili yanapishana uanguke kwa kelele tu? Hapana, yuko mtu anaitwa Mungu wa miungu. Yuko anaitwa Niko ambaye niko. Yuko anaitwa Adonai, yuko anaitwa El Gibor, yuko anaitwa Shama, yuko anaitwa Nisi. Yeye ana majina mengi, ana njia nyingi za kutoa hapo ulipo. Ni wewe kumwamini katika jina la Yesu. Ni wewe kumwamini katika damu ya Yesu. Ni wewe kumwamini. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana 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 asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaweza kuangusha Yeriko yako kwa kuimba. Milango ya gereza ilianguka kwa nini? Walimsifu Mungu. Jifunze kumsifu Mungu. Hata kama umefungiwa huko, wanasema ndio basi tena. Mwambie hakuna kama wewe. Katika kumsifu Mungu na kumwabudu, minyororo ikakatika, milango ikafunguka, wakatoka salama kwa kumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Twende kwenye Isaya. Twende kwenye Isaya. Nakaribia kumaliza. Rafiki mmoja ajiandae kumwomba Mungu. Sasa nikuombee, nataka umuombe Mungu. Tutaunganisha nguvu zako kwa Mungu. Nataka akili yako ijue. Nataka nimwambie Mungu yote yanawezekana kwake. Mungu hashindwi na kitu. Isaya. Tuanze na Ayubu. Andika tu Isaya 52:5, lakini tutaanza na Ayubu 42:2. Isaya 50 mstari wa pili na wa 5 na Ayubu 42:2. Tunaanza na Ayubu. Ayubu 42:2. Najua ya kuwa wewe waweza, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Naongea na watu kukupa imani moyoni mwako. Sema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Waweza kufanya mambo yote. Na makusudi yako, na makusudi yako, na mpango wako, na mpango wako, na mpango wako, hakuna anaweza kuzuia. Anaweza kuzuia kwa jina la Yesu. Najua unaweza kufanya mambo yote, na kusudi lako, na shauri lako, na mpango wako kwangu hakuna wa kuzuia. Hata kama watainuka wachawi wote duniani, Baba Joshua, hakuna wa kuzuia. Mpango wa Mungu kwake ni wewe uinuliwe. Mpango wa Mungu kwake ni wewe ufanikiwe. Kwa haijalishi wameroga, wakaroga, wakaroga tena, wakaroga tena. Nazungumza na mtu hapa kwamba mpango wa Mungu kwako hakuna awezaye kuzuia. Mpango wa Mungu kwako hakuna awezaye kuzuia. Haijalishi wameroga, haijalishi wameroga, waache waroge, waroge tena. Lakini saa ya kuinuliwa kwako ikifika, hakuna awezaye kuzuia. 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 Nasema kuzuia. Nasema kuzuia. Sema najua. Najua Mungu wangu anaweza kufanya mambo yote, na mpango wake kwangu na shauri lake kwangu hakuna mwanadamu, hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna kibwengo, hakuna mzimu, uwe upande wa baba au upande wa mama, uwe mzimu wa wapi, hakuna awezaye kuzuia mpango wa Mungu kwako kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. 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 Wakati fulani wakati tunaombea uwanja, fedha za uwanja, mama alienda mlimani. Akiwa mlimani Yesu akamtokea. Akamwambia mchungaji, yule anayemwogopa ndiye atakayemwangusha. Ndio ilikuwa ujumbe huo. Akafika sasa, Bwana amesema. Amesemaje?
Yule unayemwogopa ndio atakayemwangusha. Akasema kumbe ataanguka tu kwa jiwe laini. Halo, piga Yesu makofi. Haleluya. Jamani, tulimwangusha tukumwangusha? Tumwangusha tukumwangusha? Tumwangusha tukumwangusha? Alianguka katika jina la Yesu. Maana yule ambaye tulikuwa tunamuogopa, Bwana, wala mimi sitakuja, siwezi kuja kwa milioni 40 hizo za kiwanja. Yule mnayemuogopa mtamwangusha wenyewe, na tulimwangusha wenyewe katika jina la Yesu. Tulimwangusha wenyewe katika jina la Yesu. Nasema na wewe pia, kusudi la Mungu kwako, haijalishi wanasemeje, haijalishi wanaongeeje, haijalishi wanalaanije, waache walaani, lakini ninachojua, unachoelewa kwamba hakuna uchawi unaweza kuzuia mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Naweza karuhusu wacheleweshe kama alivyoruhusu auguse mwili wa Ayubu, lakini roho yake akasema usiniguse. Chapia Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Naongea na Maria hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na Josia. Naongea na nani? Naongea na Baraka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema hakuna mzimu wa kwenu, hata kama umeambiwa kwenu kuna laana, nasema hivi, hakuna mzimu unaweza kuzuia mpango wa Mungu. Hakuna pepo, hakuna uchawi, hakuna mtu anaweza kazuia mpango wa Mungu kwako. Akaelewa akasema mimi najua hakuna la kumzuia Mungu asiokoe. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi, watoto wa Mungu. Chapia Yesu makofi. Naona baraka za watu zikiachiliwa. Naona watu wa Mungu mioyo yao ilikuwa imelala na kuinama, lakini inainuka kwa upya tena. Nataka moyo wako uchanue kwa upya, uende kwa huyu Mungu tunayemwabudu, huyu Mungu unayemkubali, huyu Mungu unayemtumikia. Yesu mwanadamu akasema uongo, Yesu mwanadamu ukamlinganisha na mtu. Hapana, njia zake si njia zetu, wala akili zake hazichunguziki. Mwambie, unajua Mungu anachokuwazia? Unajua Mungu anachokuwazia? Mwambie, hey, niambie. Mwambie, hey, niambie. Niambie mawazo ya Mungu. Mwambie, unajua Mungu anachokuwazia? Mwambie, hey, niambie. Mwambie anakuwazia mawazo yaliyo mema. Mawazo yaliyo mema. Kukupa amani siku zako za mwisho. Kukupa furaha siku zako za baadaye. Mwambie, unajua anachokuwazia? Ni mawazo ya amani. Ni mawazo mema. Haijalishi wanadamu wanakuwazia nini. Mwambie Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Angalia mawazo ya Mungu, sio mawazo ya watu. Halo. Ndio ukimwambia angalia mawazo ya Mungu, sio mawazo ya watu. Mwambie sio mawazo ya majirani. Mwambie, geukie mwambie. Mweleze, mwambie unasikia wewe. Unajua Mungu anachokuwazia? Achana na wanadamu. Achana na wanadamu. Hata kama anakuwazia vibaya, hata kama anakusema vibaya, hao ni wanadamu. Mbona huko mmekaa kimya mseme? Ngeukie mwambie unasikia wewe? Unajua Mungu anachokuwazia? Unajua Mungu anachokuwazia leo? Unajua Mungu anachokuwazia? Mungu anachokuwazia unakijua wewe? Anasema ni mawazo ya amani. Anasema ni mawazo ya amani. Mwambie ni mawazo ya amani, wala sio mabaya. Ni mawazo ya amani, wala sio mabaya. Wala sio mabaya. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Tumalizie na Isaya. Twende kwenye Isaya tukaribie kuomba. Isaya 50 mstari wa 2 na wa 5. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Isaya 50 mstari wa 2 na wa 5. Basi alipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata siweze kuokoa, kukomboa? Au je, mimi Sina nguvu za kuponya. Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu. Haleluya. Mimi nazivika mbingu weusi, nami nafanya nguo ya magunia kuwa kifuniko chao. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi, watoto wa Mungu. Yesu anatupenda kanisa. Yesu anakupenda kanisa. Basi alipokuja, mbona hapakuwa na mtu? Alipoita, mbona hakuna aliyeitika? Anakuja akutendee, anakuja afanye, anakuta hakuna mtu, hakuna anayemlilia, hakuna anayeomba, hakuna anayeitika. Asema, je, mkono wangu ni mfupi? Sema tu, hata usiweze kuokoa, hata usiweze kufanya makubwa. Asema, tazama, kwa kukemea kwangu bahari na anaanza kujigamba alivyo mkubwa. Nataka ujue ni pale ambapo umetoka malangoni pa Mungu, umebaki usiku unalia, jamani, unalia, unalia tu, unanung'unika, nimelala njaa, unalalamika. Anakuja anakuita, hakuoni. Haoni mtu akimlilia, haoni mtu akiomba. Tumebakia tukilala kukoroma na kulalamika. Mungu anapokuja sasa aleta majibu, haoni, haoni. Kwa nini haoni? Kwa sababu watu wanamuona hawezi kuokoa, wamechoka kuomba. Sema nimeomba sana, nimefunga sana, sasa basi. Tusimame, tusimame. Nataka uelewe, jua kuwa hakuna jambo lililo gumu ambalo Mungu haliwezi. Yeremia 32:17 anasema hakuna neno gumu Mungu asiloliweza. Hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Nataka uinue imani yako kwa Bwana. Ikiwa unataka upite mbele mahali hapa, pita. Nataka kusimama hapo uliposimama, lakini nataka umwambie Mungu na jambo, nataka umwombe Mungu ambalo limekuwa kwako ni gumu. Mwambie Mungu, usishindwe. Najua hata unaweza kunifanyia njia mahali pasipo na njia. Tunamuomba Mungu anayeweza mambo yote. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Nataka tushike imani yako kwa Bwana. Nataka kuinua kwa Mungu wangu na kuinua kwa Bwana. Nataka kupita mbele, pita mbele. Nataka kusimama hapo uliposimama, lakini nataka tuombe kwa Mungu. Nataka umwambie Yesu, nimesikia. Najua kwako hakuna lisilowezekana. Najua kwako yote yanawezekana. Baba, naileta ndoa yangu, naileta mume wangu, naileta mke wangu. Baba, naomba kazi. Nini ambacho nataka Mungu akufanyie leo? Nataka Mungu afanye kitu kila atakayesikia masikio yake yawashi. Masikio yake yawashi. Masikio yake yawashi. Rakapatarabo. Ripo shantarababa. Mchungaji, tupe wimbo wa kuabudu. Wakati watu wanakaa, nataka tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu. Amini kwamba Mungu yuko hapa. Amini kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Amini kwamba Mungu anaweza kutoa hapo ulipo. Aliweza kukupa fedha. Alimwambia Petro, nenda baharini kavue samaki. Ona hata samaki alibeba fedha. Kumbe yuko samaki na fedha zako. Oh, aliwaambia samaki watatu walikula watu 1000. Unajua Mungu anaweza kufanya mambo yote. Umwambie Yesu, umwambie Yesu ndani ya moyo wako. Wakati tunaendelea kumwabudu Mungu, tunaendelea kumwabudu Mungu. Jimimine kwa Bwana. Usimwangalie kushoto kwako wala kulia kwako. Ni wewe ndio una shida. Ni wewe ndio unahitaji kwa Mungu. Yes. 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 Yes.